جينا ننشد Karbala مضيعينها بهزيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sallallahu alayka ya sayyidi ya Rasulallah. Sallallahu alayka ya sayyidi ya Aba Abdillah. Wa ala al-arwah allati hallat bifinaik. Alayka minni salamullahi abadan ma baqitu wa baqiya al-laylu wan-nahar. Wala ja'alahu Allahu akhir al-ahdi minna li ziyaratikum. Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala auladi al-Husayn wa ala ansar al-Husayn. Assalamu alaykum jami'an ayyuha al-mu'minuna wal-mu'minat. Qala Allahu al-azim fi kitabihi al-hakim, a'udhu billahi minash shaitani ar-rajim. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia uzima na afya ya kuweza kukutana na mwaka huu wa 1439 kwa ajili ya kukumbuka na kuadhimisha kumbukumbu hizi za vuguvugu za kuuliwa kwa al-Imamu al-Husaini alayhi salam, ambaye ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad. Sote tunakumbuka na kufahamu ya kwamba historia ina umuhimu wake katika maisha yetu, na kubakia kwetu kuwa wanadamu wenye utu ni pale tunapoirudia historia, kuiangalia yale yaliyotokea na kuyasawazisha na haya tulionayo sisi, na vile vile kuangalia yale yatakayotokea, ili palipokoseka tusiweze kuparudia, na pale ambapo palirekebishika basi tuweze kushikamana napo, na vile vile kuwarithisha vizazi vyetu ambavyo kesho ndiyo watakaosimamia majukumu haya na kuwaacha katika njia salama aliyotuacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Historia ya kuuawa kwa al-Imam al-Hussein ina mizizi yake na ilianzia mbali sana, na ndiyo maana tukasema kwamba kuna umuhimu wa kuirudia historia nyuma ili tuweze kujua hiki kilichotokea hivi sasa kilikuwa ni swadfa tu, ni ghafla, ama kulikuwa na mipango pole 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 ikazoeleka mpaka likafika hili janga ambalo leo tunalizungumza. Je, watu hawa waliofanyiwa unyama ni watu ambao walikuwa wakijulikana na wale waliowafanyia unyama, ama ni watu wapya walizuka kama magaidi tu, wakawa haijulikani historia yao, hawajulikani wazazi wao, haijulikani jamii yao, ndiyo maana wakafanyiwa vile, ama kutokana na athar na mipangilio madhubuti ilikuwa imepangiliwa, watu walichokifanya walikifanya kwa kujua na kuamini kwamba ni sawa vile walivyofanya. Ni juzi tu tulikuwa katika mimbari hii hii tukizungumzia suala la Al-Ghadir, tukaona ni jinsi gani Bwana Mtume aliweza kuchukua hatua za dharura ili tusifike hapa ambapo leo tunataka kupazungumza.
Mwanzo mwanzo wa maisha yake, ndani ya miaka 3 ya mwanzo katika miaka 10 aliyoishi Maka, tayari Bwana Mtume alikuwa na ishara ya kuweka kiongozi ambaye kiongozi huyo atabakia kuwa ni nuru na taa mpaka ulimwengu utakapokwisha. Na Mwenyezi Mungu akamuamrisha Mtume alifanye hilo pale iliposhuka ayatul indhar kwa kumwambia wa andhir ashiratakal aqrabin wakhfidh janahaka liman ittaba'aka minal mu'minin. Aya hii ni katika zile aya za mwanzo mwanzo kabisa. Bado Mtume anapambana na mushrikini, anapambana na wajomba zake, anapambana na Abu Lahab, anapambana na Abu Jahali wakati ule. Bado mapambano yangali ni baridi. Mtume analingania kwa siri. Mwenyezi Mungu anamwambia anza na watu wako kwanza. Ukifanikiwa kupata sapota ya watu wako, basi itakuwa rahisi kwenda kwa kaumu nyingine au kwa jamii nyingine na inakukubali. Ndiyo aya hii ikamwelekea kwa Mtume kwamba waonye jamaa zako walio karibu. Hapa Mtume aliwaalika wajomba zake takriban watu 40 na akawatayarishia karamu ili wasichoshwe na mazungumzo atakayoyazungumza Bwana Mtume katika kikao kile. Na kweli wakafanikiwa watu wale kuhudhuria, akiwemo Abu Lahab na wengineo. Mtume akayazungumza maneno yake kwa kusema, inni la a'lamu shaban fil arab jaa qaumahu bi afdala mimma ji'tukum bihi wa qad ji'tukum bi khairi dunya wal akhirah. Mimi sijui kama kuna barobaro yoyote katika jamii ya Kiarabu aliyewaletea watu wake kitu ambacho ni bora zaidi kuliko kile nilichokuleteeni mimi. Waqad ji'tukum bi khairi dunya wal akhirah, hakika mimi nimekuleteeni kitu bora hapa duniani na kesho akhira. Lakini mwisho wa maneno, waqad amarani Allahu an ad'uwakum ilayhi, mwito huu wa kuwakusanya si kwamba nililala nikaota ndio nikawaita nyinyi, lakini amarani Allah, Mwenyezi Mungu amenipa amri ya kwamba nianze na nyinyi. Fa ayyukum yuaziruni ala hadha al-amr, ni nani katika nyinyi watu 40 ambao nyote muna uhusiano na familia yangu atakayeniunga mkono katika jambo hili? Ala an yakuna akhi, ili mtu huyo awe kwanza ni ndugu yangu wa kikweli kweli, wa wasiyi, na ni mtu ambaye atafikisha wasia wangu, yani baada ya kuondoka kwangu, wa khalifati fikum, na yule atakayekuwa khalifa au atakayeshikilia madaraka baada yangu. Fa ahjama alqaumu jami'an, watu wote, wazee wote waliokuwepo pale wote wakanyamaza, hakuna aliyoitikia mwito ule isipokuwa Imamu Ali alikuwa ndiye mdogo wao. Akanyosha mkono mara ya kwanza, Mtume akamwambia teremsha mkono. Akanyosha mkono mara ya pili, Mtume akamwambia rudisha mkono. Akainua mkono mara ya tatu, baada ya kuona hakuna anayelikubali jambo hilo, ndipo akamshika mkono akamwambia inna hadha akhi wa wasiyi wa khalifati fikum fasma'u lahu wa ati'u, hakika huyu ni ndugu yangu, huyu ni wasii wangu, huyu ni khalifa wangu kwenu nyinyi, basi msikilizeni na mumtii. Maneno haya yamepokelewa na mwanahistoria mkubwa sana Ibn Jarir Tabari katika kitabu chake Tarikhul Umami wal Muluk juzu ya pili, ameyaeleza kwa urefu. Hapa ni mwanzo mwanzo kabisa katika maisha ya Bwana Mtume. Kwa hivyo aliweka hajarul asas, jiwe la msingi. Bado wengine hawajasilimu wakati huo, Mtume tayari ameshaweka khalifa. Ikawa sasa Mtume ni kupalilia tu, kila akipata wakati ni apalilie. Akija katika vita vya Khandak, unamuona bwana yule aliyeruka katika ngome ile akajishasha mbele ya Waislamu, wakiwemo makhalifa wakubwa na maswahaba wakubwa. Amr bin Abdul Wud yule, baada ya Salmani kuweka rai ya watu wachimbe khandaq, akamwambia Mtume, kunna idha uhsurna khandaqna alaina, sisi kule Fursi tulipokuwa kwenye mapambano na tukizungukwa na maadui tulikuwa tukichimba khandaq, shimo au mtaro kuzunguka ule mji. Kwa hivyo watakapokuja hawataweza kuvuka. Lakini kuna mashujaa watatu walifanikiwa kuvuka katika ile ngome, mmoja akiwa ni huyo Amr bin Abdul Wud. Akaenda mpaka kwenye safu ya Waislamu akawaambia, aina jannatukum allati tazumun anna man qutila minkum yadkhuluha. Huku kote kuchimba mashimo ni kana kwamba hamuamini kwamba kuna pepo. Sasa iko wapi pepo yenu ambayo nyinyi mnadai man qutila minkum yadkhuluha, yoyote atakayeuawa katika nyinyi washapata certificate ya kuingia peponi. Sasa mulidhania kwamba sitovuka, nimeshavuka. Afala yubarizuni ilayya rajul, sasa kuna yeyote ambaye yuko tayari to challenge mimi na yeye nimpe certificate ya kwenda peponi? Hakuna sahaba hata mmoja aliyeinua kichwa chake kukubali kupambana na mtu huyu, isipokuwa Ali bin Abi Talib peke yake ndiye aliyekuwa tayari kupambana na huyu, na Mtume akamwambia kaa, ijlis innahu Amr, usione hawa watu hawainuki, huyu bwana anajulikana ni shujaa. Lakini Imamu Ali akasema hivyo hivyo nitapambana naye. Ndio Mtume akasema baraza al-imanu kulluhu lishirki kullihi. Siku hii ya Khaibar imani yote imeweza kupambana na ukafiri wote. Yani Imamu Ali alikuwa anauwakilisha Uislamu na Amri alikuwa anauwakilisha ukafiri. Yoyote atakayeshinda kati ya watu wawili hawa itakuwa ameiwakilisha dini yake na anastahiki kupongezwa. Moja kwa moja Amirul Mu'minin akaweza kuifanya kazi hii kwa wepesi, na Waislamu wakapiga takbiri katika mazingira ambayo hayakutarajiwa kama ushindi utapatikana kwa Waislamu. Ukienda kwenye Khaibar, hali ilikuwa vile vile. Baada ya kutumwa wa kwanza akaenda, ikashindikana. Akatumwa wa pili, hali ikawa ni vile vile. Tena wakirudi kila mmoja anamtukana mwenzake, we ni muoga, we ni muoga, we hufai wewe. Mtume akasema la utiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu karraran ghaira farrar, kesho nitampa mtu bendera. Mtu huyu yuhibbu Allaha wa rasulahu, ana sifa ya kwamba yeye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa yuhibbuhu Allahu wa rasulahu, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wanampenda mtu huyo. Tena mtu shupavu, ghaira fararin, hana mazoea ya kukimbia kabisa kwenye vita. Mtume alikuwa hawezi kuyazungumza maneno haya kama alikuwa hajui katika wafuasi wake walikuwepo waliokuwa wakimbia katika vita, na haya yako wazi katika vita mbalimbali. Wa yauma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum, siku ya Hunaini wingi wenu ulipowashangaza sana. Mmoja katika mabwana wakubwa walipoiona idadi ni kubwa, alitokwa na maneno akasema, la nughlaba min qillatina, sisi katika vita vya Badri tulikuwa wachache, tumeshazoea kushinda tukiwa wachache. Siku ya Uhud Waislamu walikuwa wengi, kwa hivyo hatuwezi kushindwa sisi. Sisi hushinda tukiwa wachache, kwa hivyo tuko wengi, hatutoshindwa. Lakini Mwenyezi Mungu awaambia, wa yauma Hunaini, siku ile ya Hunaini, idh a'jabatkum kathratukum, ulipowashangaza ule wingi wenu, wadhaqat alaykumul ardu bima rahabat, lakini ardhi ilikuwa ndogo siku hiyo, watu walikimbia mpaka wakafika baharini. Ni mawili, waingie baharini wafe au warudi nyuma wapate upanga. Wengine hawakurudi katika mji wa Madina mpaka siku tatu. Kwa hivyo Mtume aliposema karrar, mtu ambaye ni ngangari kabisa, ghaira fararin, hakimbii, kiasi ambacho hata wale waliokwenda jana pia hawakulala usiku wakifikiria mtu huyu ambaye ana sifa mbili hizi, ya kumpenda Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wanampenda mtu huyo, basi huyo ni mtu muhimu sana katika maisha. Masahaba wakawa karibu na mtume, mpaka mmoja katika mabwana wakubwa akasema, ma tamannaitu al-imarata illa lailataha, mimi katika maisha yangu yote sikutamani uongozi isipokuwa usiku huo mtume aliposema kesho nitampa bendera mtu ambaye anapendwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na yeye anampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Asubuhi ilipofika akasema, aina Ali, Ali yuko wapi? Kipindi hiki masahaba walikuwa wanajua kwamba Ali ni mgonjwa na matatizo ya macho, na hawakufikiria kwamba anaweza akatajwa mahali pale. Wakasema innahu yashtaki waja ainai, huyo bwana unayemtaja na matatizo ya macho hawezi kwenda vitani. Mtume akasema niitieni Ali. Alipokuja fatafala fi ainai, Mtume akamtemea mate katika macho yake, ikawa hana ugonjwa wowote. Akamwambia nenda ukazifungue ngome za Khaibar na Mwenyezi Mungu ataifungua kupitia mikono yako. Kufika kule kulikuwa na shujaa mwingine Marhab, mtu ambaye historia inatuambia kwamba alikuwa amevaa vilemba viwili vya chuma. Waqad taqallada bisayfain, alikuwa na panga mbili huyu, na alikuwa na mashairi yakiimba akisema qad alimat Khaybaru anni Marhab, Khaibari inanijua mimi kwamba ni Marhab. Shaki silahu batalun mujarrab, mtu ambaye amekita silaha zake, shujaa ambaye hakosi. Idha suyufu aqbalat taltahib, panga zinapokutana basi hurusha cheche. At'anu ahyanan wa hina udhribu, wakati mwingine mimi hudunga na wakati mwingine hupiga. Imamu Ali akamwambia, ana alladhi sammatni ummi Haidar, mimi ndiye yule ambaye mama yangu ameniita kuwa ni Haidar, simba. Kalaithi ghabati shadidun qaswara, kama yule simba wa porini yule ambaye ni mwepesi sana kushambulia. Ukilukum bisaifi kaila sandara, nitakupima kwa upanga kipimo cha haraka sana, yani hutoamini vile ambavyo mimi nitakumaliza wewe. Kufumba na kufumbua, Amirul Mu'minin akaweza kuifanya kazi ya shujaa huyu. Hadithi hizi zipo kwenye Sahihi Bukhari, hadithi hii ipo kwenye Sahihi Muslim, hadithi hii imepokelewa na Imam Muhammad bin Hanbal, hadithi hii imepokelewa na Al-Hakim An-Naisaburi katika Al-Mustadrak ala Sahihain na vitabu vingi tu kuonyesha fadhila za Amirul Mu'minin na ni jinsi gani alivyoweza kutoa mchango wake katika vita. Kwa hivyo baada ya Ghadir Khum tuliona ni jinsi gani ambavyo Mtume alichukua hatua za mwisho za kuzungumza kwenye watu wengi 124,000 kama anavyozungumza Ibn Saad katika Tabaqatul Kubra. Maka haikuwahi kushuhudia idadi kubwa ya watu namna ile. Kipindi kile Mtume akazungumza, sauti yake iweze kusikika na watu wampongeze, na wakapongeza waliosema hani'an laka ya ibn Abi Talib lakad asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wa mu'mina, hongera mtoto wa Abu Talib, leo umepambaukiwa kuwa kiongozi wangu na kiongozi wa kila mu'min wa kiume na mu'min wa kike. Hizi ni shahada watu walizitoa mbele ya Mtume na mbele halaiki ya watu. Leo tunataka kuzungumzia matatizo ya Muharram wakati Mtume alichukua hatua hizi za dharura, kumaanisha kwamba hawa walioyafanya haya si kwamba walikuwa hawajui wale wanaowafanyia, bali walikuwa wanajua vizuri, ni kisasi tu walitaka kulipa. Na ndiyo maana yako maneno yao mengi yaliyothibitisha hilo katika vitabu mbalimbali, kuonyesha kwamba hii ni deni tunamlipa Mtume kwa sababu ya mambo ya Badri na Uhudi na Hunaini na mengineyo. Watu hawa wako ndani ya Suratul Ahzab, ndio ambao nimeitaja mwanzo, sura 33 aya 33.
Masadir ya hadithi na tafsiri akadat ala nuzuli hadhihi alaya fi khamsa, zimesisitiza sana kwamba aya hii iliteremka kwa watu watano, hakuna mwingine zaidi yao. Hadithi imepokelewa na Ummu Salama, hadithi imepokelewa na Aisha. Miongoni mwa hadithi ni hii iliyopokelewa na Umar ibn Abi Salama, ambaye huyu alikuwa ni rabibu Rasulillah, ni mtu aliyelelewa na Mtume katika nyumba yake. Anasema, lamma nazalat hadhihi alaya ala nabii, aya hii ilipomteremkia Mtume, fi baiti Ummi Salama, Mtume alikuwa ndani ya nyumba ya Ummu Salama. Fadaa Fatimata wa Hasanan wa Husainan wa Aliyan khalfa dhahri, Mtume hapo hapo akamwita binti yake Fatima, akamwita Imam Hasan, akamwita Imam Husein, Imamu Ali akiwa nyuma ya mgongo wake. Fajallalahum bikisa, akawafinika kishamia, guo jeusi lile. Thumma qal, kisha akasema, Allahumma, ewe Mola, haulai ahlu baiti, hawa ndio watu wa nyumba yangu. Faadhhib anhum arrijs watahhirhum tathira. Allahumma. Faqalat Ummu Salama, mke wa Mtume huyu akamwambia Mtume, wa ana maahum ya nabii Allah, na mimi pia niko pamoja na wao ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akamwambia, anti ala makanik wa anti ala khairi, wewe una mahali pako na wewe uko katika khairi. Sasa kuna watu wanajaribu kusukuma sukuma, wakapeleka huko wakapeleka kule, kwamba basi wake zake pia ni katika ahli baiti zake. Huyu Ummu Salama ni ummul mu'minin, ni mama wa waumini, na ingekuwa nafasi ile inawahusu wake za Mtume, huyu ingekuwa miongoni mwa wale ambao wangehusishwa pale, lakini Mtume alimtoa akitafsiri ahlul baiti kwa watu hawa tu, Allahumma inna haulai ahlu bait, hawa tu ndio watu wa nyumbani kwangu. Kwa hivyo tunaondoa ushahidi wa watu wengine wote kwamba wake zake pia ni ahlul bait, kwa sababu ya hadithi hii ya Ummu Salama aliyoomba ruhusa na yeye pia aingie, Mtume akamwambia hakuna. Kwa hivyo si yeye tu, hata wale wengine pia hawakuingia katika safari hii, kwa sababu Mtume alilifunga neno hili kwa watu watano. Maneno haya yako kwenye Sahihi Muslim, kitabu Fadhaili Sahaba. Vile vile Imamu Tirmidhi ameyapokea maneno haya katika kitabu Tafsiri al-Quran. Vile vile Imamu Ahmad bin Hanbal ameyapokea maneno haya katika kitabu chake Musnad ya Imamu Ahmad, na vile vile Al-Hakim katika Al-Mustadrak ala Sahihain vile vile ameweza kuinukuu hadithi hii. Kwa hivyo hapa tayari Mtume ametuonyesha umuhimu wa watu watano hawa na jinsi gani Mwenyezi Mungu amewapa umuhimu kuliko watu wengine wote. Kisha ilipokuja Ayatul Mawadda, ndipo Mtume sasa alipotutaka sisi tufanye kazi yetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratu Shura aya 23 anamwambia Mtume, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba, waambie ewe Muhammad, hakika mimi sikutakeni ujira wowote. Ajra ni nakra hiyo, nakra fi siyaq nafyi tufidu al-umum. La as'alukum alayhi ajra, sitaki malipo ya aina yoyote, ya kimada kama ni pesa, ya kimaanawi. Mtume hataki, amekataa kila kitu tusimfanyie, illa almawaddata fil qurba, isipokuwa tu peke yake anachotutaka sisi ni kumlipa mapenzi, tuwapende alqurba, watu wa nyumbani kwake. Kwa hivyo mimi na wewe tuna kazi kubwa ya kuifanya hapa, kuyalinganisha mapenzi yetu juu ya hawa watu watano. Kama yanalegalega, Hayapo kabisa, basi tuyatafute, kwa sababu ndiyo malipo ya Bwana Mtume ya miaka 23, miaka 10 ya ardhi ya Makka, miaka 13 ya ardhi ya Madina iliyokuwa na mapambano na changamoto nyingi. Kwa hiyo mimi na wewe, je, twawapenda hawa? Tafsiri vile vile, vitabu vya hadithi, vitabu vya sera vimesisitiza na kutilia mkazo kwamba aya hii imeteremka kwa jamaa zake Mtume na si wengine, ni wale wale ambao walikuwepo kwenye ayatu tathhir, Ali alayhi salam, Fatima az-Zahra alayha salam, Al-Hasan wal-Husain alayhim salam, na vizazi vyao ambavyo vinafuatia baada ya kuondoka kwa maimamu. Ibn Abbas hibrul umma, sahaba mkubwa sana huyu, anasema kwamba lamma nazalat hadhihi al-aya, ilipoteremka aya hii, qul la as'alukum alayhi ajra illa almawaddata fil qurba, qalu ya rasul Allah man qarabatuka haulai alladhina wajabat alaina mawaddatuhum, ni watu gani hawa ambao ni jamaa zako sisi imelazimika kuwapenda, si suna, wajabat alaina mawaddatuhum, ni lazima sisi tuwapende. Qala Ali wa Fatima wa waladahuma, kwanza ni Ali, pili ni Fatima, tatu ni watoto wao. Kwa hivyo al-Imamu al-Hasan na al-Hussein, Muhammad wa ali Muhammad salawat. Al-Imamu Suyuti katika tafsir Ad-Durr al-Manthuri ameeleza hadithi hii baada ya kuteremka aya hii. Az-Zamakhshari katika tafsiru al-Kashafi vile vile ameeleza kuteremka aya hii kwa watu watano hawa. Al-Haythami katika Majmau Zawaid vile vile ameeleza kuteremka kwa aya hii kwa watu watano hawa. Na Al-Imam Al-Hakim pia katika Mustadrak Sahihain pia ameeleza kwamba aya hii imewashukia watu watano hawa, na kuna ushahidi mwingi ambao hatuwezi kuutaja mahali hapa, lakini tutatosheka tu kwamba aya mbili hizi tayari zimetuwekea ramani ya popote pale tutakapoishi, basi tuangalie watu hawa wako upande gani na jinsi mapenzi yetu tulivyowapa watu watano hawa. Lakini kwa bahati mbaya yalitokea iliyotokea, ndiyo haya yametufanya leo kuweka mimbari hizi, kwa sababu haya yote ya Bwana Mtume hayakupewa tena umuhimu wala hayakuzingatiwa. Mtume akaendelea na hatua za mwisho mpaka kushuka ayatu ikmali dini, kwamba dini sasa imeshafika ukomo na kukamilika kwake ni kwa kutawalishwa Imamu Ali. Neema zake kutimia ni za kutawalishwa Imamu Ali. Kuridhiwa kwamba dini ndiyo Uislamu tuweze kufuata kikamilifu ni baada ya kutawazwa mtu huyu. Mtume anaondoka pale, watu tayari wakaanza mazungumzo yawaje huyu mtume afanye haya. Mmoja alikuwa ni Harith An-Nu'man Al-Fihri, huyu bwana maarufu katika historia. Yeye hakuwepo katika tukio la Ghadir, lakini habari zilisambaa zikasambaa zikaingia katika miji mbalimbali mpaka zikamfikia huyu bwana kwamba unajua kule Ghadir Khum Mtume alitusimamisha na aya ikateremka, mwisho wa siku akamsimamisha ibn ammi yake kwamba yeye ndiye kiongozi wa Waislamu. Faata Rasulullah, huyu bwana lilimuuma sana lile, akamwendea Mtume katika ardhi ile akiwa na ngamia wake, na akateremka kwenye ngamia wake na akamfunga pale mpaka kwa Mtume, akamwambia ya Muhammad, amartana anillah, ewe Muhammad, wewe umetuamrisha sisi Amri hizi zikitoka kwa Mwenyezi Mungu, tushuhudie alla ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, kwamba hakuna Mwenyezi Mungu anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu wa haki, na wewe pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Faqabilna, sisi tukalikubali. Wa amartana an nusallia khamsan, ukatuamrisha tuswali swala tano. Faqabilna, tukakubali pia hilo. Wa amartana bizakat, ukatuamrisha tutoe zaka, ukatuamrisha tufunge mwezi mzima. Wa amartana bilhajj, ukatuamrisha tuhiji. Faqabilna, yote hayo tukayakubali. Lakini lam tardha bihadha, hukutosheka na haya yote tuliyoyafanya, hukutosheka nayo mpaka mwisho ukaamua kumsimamisha mtoto wa ammi yako ukamfadhilisha mbele yetu. Tena ukasema man kuntu maulahu fa aliyun maulah, yoyote yule ambaye mimi ninasimamia mambo yake, Ali huyu ndiye atakuwa akisimamia mambo yake. Fahadha shay'un minka am min Allahi azza wa jalla, kitu hiki ni chako wewe cha kubuni ama kinatoka kwa Mwenyezi Mungu? Mtume akamwambia walladhi la ilaha illa hu, na apa kwa yule ambaye hakuna anaifaa isipokuwa yeye, inna hadha min Allah azza wa jalla, hili nilolisema pia si langu, ninatoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Fawalla al-Harith ibn Nu'man, akaondoka huyu bwana shingo upande kuelekea kwenye ngamia wake, huku akisema Allahumma in kana ma yaqulu Muhammadun haqqa, ikiwa haya anayoyasema huyu Muhammad ni ya kweli, fa amtir alaina hijaratan min as-sama au itina bi'adhabin alim, basi tunyeshelezee mvua lakini ya mawe kutoka mbinguni, au letee adhabu kali sana. Tunaambiwa fama wasala ilaiha, huyu bwana hakufika kwenye ngamia wake, hatta ramahu Allahu bihajari, pakateremka jiwe likampiga kwenye utosi wake mpaka likatoka chini. Ndio wa anzala Allahu azza wa jalla saala sailun biadhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi, ameomba mwenye kuomba adhabu yenye kutokea, lakini kwa makafiri adhabu huwa haina kizuizi. Katika Suratul Maarij aya ya kwanza, ya pili mpaka ya tatu, aya hii iliweza kumteremkia bwana huu. Na maulama wengi wa Kisuni, Al-Hafidh Abu Abdullah Al-Harwali katika tafsiri yake Gharibul Quran, Abu Bakari An-Nuqash Al-Musili katika tafsiri Shifa Sudur, na vile vile Al-Hakim Abul Qasim Al-Haskani katika kitabu chake Duatul Hudat, na vile vile Abu Bakar Yahya Al-Qurtubi katika tafsiri Al-Qurtubi asema kwamba aya sura hii au aya hizi tatu ziliweza kuteremka kwa tukio la bwana huyu ambaye yeye hakuamini kwamba haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu, ila tu ni mtume ndiye amebuni, na matokeo yake ikateremka adhabu hii. Kuna wafasiri zaidi ya 20 na wa Kisuni ambao wanasema kwamba adhabu hii iliweza kumteremkia bwana huyu. Mtume amerudi katika ardhi ya Madina, ameshaacha ujumbe kamili, mazungumzo yamesikika, faliyuballigh shahid minkumul ghaib, yule ambaye yuko ujumbe huu ausambaze na aufikishe. Ni message nimeshatoa hiyo. Lakini mtume akaona bado, kwa sababu hawa watu walikuwa akiishi nao na ameanza kuona sura zao zinavyokwenda, akaweza kuamrisha jeshi la Usama. Bado hajakufa, yuko hai, anafanya mazoezi na majaribio tu. Akasema nafidhu jeisha Usama, nendeni litekelezeni jeshi la Usama. Kuna baadhi ya watu walijua nini mtume anakusudia pale, kwa nini aseme vile. Tena kwenye jeshi lile achaguliwe mtoto wa miaka 18 wakati kuna wazee wa miaka 50, 60, 70 na kuendelea.
Tena muhajirin, tena mtoto mwenyewe akiwa babake ni Zaidi ambaye alikuwa ni mtumwa. Kishipa kuna baadhi ya watu kiliwagonga, kwa nini mtume afanye hivi? Wenyewe wanati wapo muhajirin, maanswari wapo, waungwana. Kwanza tuchagulie mtoto, pili tena mtoto wa kitumwa, wakati wazee wapo katika muhajirin. Maneno yale yakatembea yakatembea mpaka yakafika kwa mtume kwamba watu wako wanayazungumza haya. Mtume akaenda akapanda mimbar akamuhimidi Mwenyezi Mungu, mwisho akasema amma ba'd, baada ya yote hayo, ma maqalatun balaghatni an ba'dhikum, ni maneno gani yale yaliyonifikia mimi kutoka kwa baadhi yenu, fi ta'miri Usama, kuhusu kumweka kiongozi Usama. Mimi ndiye niliyemchagua. Sasa ni maneno gani yale ambayo yamenifikia mimi, watu wakijadili jinsi ya mimi ni kwa nini nimemchagua yule? Faqad tu'antum fi tamiri abi, kama mnakosoa uchaguzi wa Usama, hii inamaanisha kwamba nyinyi mliukosoa uongozi wa baba yake. Katika vita vya Mu'ta ambavyo ilikuwa ni vita vikali sana, Mtume alichagua viongozi watatu baada ya kujua ukali wa mapambano yale, kisha akahusia kiongozi mmoja baada ya mwingine, akasema jeshi hili litaongozwa na Jaafar ibn Abi Talib, ndugu yake Imamu Ali. Fa in qutila Jaafar fa Zaid, Zaidi Jaafar akiuawa, khatamu ya uongozi itachukuliwa na Zaid. Fa in qutila Zaid fa Abdullah ibn Rawaha, atakapouawa Zaid uongozi uchukuliwe na Abdullah ibn Rawaha. Kwa hivyo alipanga uongozi kwa namna hiyo, na kweli kiongozi wa kwanza Jaafar bin Abi Talib akauawa, akakatwa mikono kama hadithi zinavyoeleza, kijulikana kama Jaafar at-Tayyar, kwamba Mwenyezi Mungu atampa mbawa huyu, atapaa nazo siku ya Kiyama. Alipouawa ndiyo akashikilia Zaid. Zaid ndiye sahaba wa pekee yake aliyetajwa katika Qur'an. Lamma qadha Zaid minha wataran zawajnakaha. Kulikuwa na mapambano makubwa kwa sababu huyu alikuwa akijulikana kama Zaid bin Muhammad. Wakati ule kulikuwepo na at-tabanni, mtoto wa kupanga, mtoto ukimlea anahesabika kuwa ni wako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kutaka kuiondoa ibtalu tabanni, ilikuwa amlee Zaidi ndani ya nyumba yake, kisha amuozeshe, kisha yule mwanamke baada ya kumalizana naye ndiyo mtume amuoe, jambo ambalo lilikuwa haliwezekani hilo. Kwa hiyo mtume anawakumbusha kwamba nyinyi kama mnakosoa uongozi wa Usama, faqad ta'antum fi ta'miri abihi, ina maana nyinyi pia mlinikosoa, hayakunifikia wakati ule, lakini tayari yaonekana kulingana na siyaki ya maneno yenu ni kwamba nyinyi hamkuridhika pia Zaidi awe kiongozi katika vita vya Mu'ta. Wa ayyuma Allah, lakini naapa kwa Mwenyezi Mungu, innahu kana khaliqan bil iman, huyu ndiye alikuwa anafaa kuwa kiongozi, huyu ndiye aliyekuwa anafaa kiongozi. Wa inna abihi min ba'dihi la khaliqun biha, na yule baba yake ndiye alikuwa anafaa kuwa kiongozi. Sikukwambia wakati ule, lakini mtakuwa mfahamu hivi kwamba huyu ndiye aliyekuwa anafaa kuwa kiongozi, na yule babake pia kama mlikuwa mnamkosoa, yule ndiye alikuwa anafaa kuwa kiongozi. Wala yahtaju muhtajun fi mukhalafatihi lisighari sin, wala mtu asijenge hoja kutaka kumkhalifu Usama kwa sababu ya udogo wake, yani mtoto mdogo, hiyo si sababu. Falaysa al-akbaru huwa al-afdal bali al-afdal huwa al-akbar, mkubwa si bora. Fikra ya kwamba mkubwa ni bora, Mtume asema falaysa al-akbar huwa al-afdal, hakuna kipimo cha ukubwa basi ndiye anafaa kuwa na mamlaka. Hapana, bali al-afdal huwa al-akbar, bora ndiye anafaa kuwa mkubwa. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba Usama alikuwa bora kuliko wale wengine pia. Si mimi ninayesema, kwa mujibu Wa mazungumzo haya ambayo yamepokelewa na Ibn Saad katika Tabaqatul Kubra, Tarikh Ibn al-Athir pia amenukuu maneno haya, As-Sairatul Halabia pia amepokea maneno haya, Tarikh Tabari pia amenukuu maneno haya. Kwa hivyo si mimi hapa, hakuna mshia hata mmoja katika hao niliowataja, wote ni wanahistoria wakubwa. Wao ndio wanasema kwamba Mtume alimaanisha maneno hayo kwamba huyu bwana alikuwa bora kuliko wale wengine na ndiye alikuwa anafaa kuwa kiongozi wakati ule. Kwa hivyo Mtume akasema, sasa natoa amri nyingine, infidhu jeisha Usama, laana Allahu man takhallafa an jaishi Usama, Mwenyezi Mungu amlaani sasa yule ambaye hatokwenda katika jeshi la Usama. Kwa hivyo kweli iwe kweli, ikawa sasa hakuna tena matani, hakuna tena mchezo, kwenda au litokee la kutokea lile lilompata yule bwana tuliyemtaja muda mfupi uliopita, Bwana Harith ibnu An-Nu'mani Al-Fihri. Sasa kutokana na vuguvugu hili ambalo Mtume bado yuko hai, hajafunga macho, watu wametoa sababu za utumwa, sababu za uungwana, sababu za udogo, sababu za ukubwa. Tayari si kwamba Mtume alikuwa haoni, alikuwa anaona yale yote. Ndio maana kila wakati akawa anachukua hatua za dharura. Sasa ni hatua gani ya mwisho aliyoichukua Mtume kudhibiti hii amana? Ni pale kwenye raziyatu yaumil khamis, msiba ule wa yaumul khamis almaarufu hadithu ad-dawati wal qirtas, hadithi ile ya wino na karatasi. Hii ni hatua ya mwisho ya Mtume. Hadithi iko kwenye Sahihi Bukhari, iko kwenye Sahihi Muslim, Imamu Ahmad amepokea nao wana historia wengine wametaja. Anasema kwamba yaumul khamis wa ma yaumul khamis. Ibn Abbas asema siku ya Alhamisi ni ipi siku ya Alhamisi? Asema ishtadda bi rasulillahi wajauhu, ugonjwa wa Mtume ulimzidi siku hiyo ya Alhamisi. Faqala halumma aktub lakum kitaban, njoni nileteni kalamu au nileteni maandishi niwaandikie kitabu ambacho la tadhillu ba'dahu abada. Mtume alisema nileteni niwaandikie maandishi ambayo hamtapotea baada yake. Riwaya hizi ziko mbili. Iliyoko kwenye Bukhari asema inna nabiyya qad ghalabahu alwajh, qala rajulun inna nabiyya qad ghalabahu alwajh. Kuna mtu mmoja asiyejulikana, rajulun ni nakira hiyo, ni mtu asiyefahamika alikuwa nani. Alisema kad ghalabahu alwaja, huyo amezidiwa na ugonjwa. Lakini Imam Muslim yasema hapana, asema qala Umar, Umar ndiye aliyesema inna nabiyya la yahjur, huyo mtume hapa ilipofikia sasa, huyu anaweweseka sasa, amepoteza network, ndio lugha ya sasa, kwamba huyu sasa hapa alipo hawezi kuandika kitu tena. Hasbuna kitab Allah, kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatosha. Lugha zote mbili, kad ghalabahu alwaja wa indakumul Quran, hakuna haja, Qurani ipo. Yani kana kwamba yule aliyesema nataka kuandika alikuwa hajui kama kuna Qurani. Mtume anajua Qurani imeteremshwa kwake, lakini kwa nini anataka kuchukua dhamana ya maandishi na Qurani ipo? Kwa sababu Qurani ni maneno tu au ni maandishi tu, yanahitaji mtu. Hata hapo kwenye safu hivi sasa tukizungumza Qurani, si kila mtu anaweza kusoma, lazima kuwe na mwalimu. Ibn Abbas asema fakhtalafa ahlul bait, watu wakatofautiana pale, wakhtasamu, tena mwisho wakagombana hasa. Kutofautiana si tatizo, watu wakagombana mbele ya Mtume. Minhum man yaqul qaribuhu, wengine nasema leteni au andikie maandishi. Wengine nasema minhum man yaqulu ma qala Umar, Wengine wakawa wanafuata ile kauli ya Omar, msimpe, hasbuna kitabu Allah. Sasa falamma aktharu laghwa wal ikhtilaf, walipoanza kuzungumza maneno, laghwa ni maneno yasiyokuwa na mwelekeo, ya upuzi tu, ni laghwi. Na vile vile tofauti zikazidi, Mtume mpaka akafikia mahali akamwambia qumu anni, niondokeeni hapa, hapa kwangu watu hawafai kuzozana. Na hivi ndivyo inavyosema Qur'an, la tarfau aswatakum fawqa sauti nabii, msizinyanyue sauti zenu juu ya sauti ya Mtume. Wala tajharu lahu bilqawli kajahari ba'dikum li ba'dhin an tahbata amalukum, zisije amali zenu zote zikapomoka. Sasa hawa walikuwa ni maswahaba, wakaivunja amri hii mbele ya Mtume, watu wakatofautiana mpaka wakazozana, mpaka Mtume akawatoa na hali ile ya ugonjwa. Sasa Ibn Abbas asema nikiikumbuka hiyo siku ya Alhamisi, inna raziyata kullu raziya, msiba mkubwa kuliko misiba yote, ma hala baina rasulillah wa baina an yaktuba lahum, ni kile kilichoingilia katu. Mtume asema nipeni niwaandikie, alafu kuna wengine pale wakaingilia katu akasema msimpe. Hii ni kumaanisha kwamba Mtume hakutosheka na mazungumzo, kwa sababu wale walioyasikia pale pale, kuna wengine waliyaacha pale pale, kuna wengine walipoondoka tu kwa mwendo wa safari mrefu wakayaacha pale pale. Lakini hii ya maandishi ni kwamba alkhatu yabqa zamanan wa sahibu alkhati tahta turabi madfun, hati zinabakia muda mrefu sana, na yule mwandishi huenda akawa ameshakufa, shazikwa. Leo vitabu vyote tunavisoma hivi waandishi wake hata hawapo. Kwa hivyo Mtume alitaka kuyaweka maandishi yabakie, hata watu wakiamua kuyaficha, lakini yawepo, kuna watu watayapata kama tulivyoyapata sisi haya mengine. Lakini dhamana hiyo pia wale waliojua kile alichokitangaza kwenye jeshi la Usama tumzuie, ndiyo maana wakasimama hapa ili Mtume asiandike, kwa sababu akiandika tu wengine wameshakosa pointi pale. Kwa hivyo Bwana Mtume akazuiwa katika mazingira haya tata, mazingira magumu. Lakini sasa wanahistoria wametembea wakatembea wakatembea, wanasema Mtume lakini alipata nafasi. Fa auswahum, akawahusia watu mambo matatu. Kwanza, akhrijul mushrikina min jaziratil arab, watoe washirikina wote bara Arabu. Wa ajizul wufud, misafara ile ya Wakristo ya Mayahudi na jirani kwa kikutana nao iruhusuni ije kama mimi nilivyokuwa ikiruhusu. Wasakata ani thalitha au nasiyaha, lile la tatu lile, yule mpokezi rawi nasiyaha alilisahau au sakata, alinyamaza, hakusema kitu lile la tatu. Kwa hivyo wosia wa Mtume alipatikana mambo mawili, hili la tatu halikupatikana mpaka leo linatafutwa, halikupatikana. Sasa nakuachia wewe mwenyewe mpaka hapo. Kama Mtume alisema leteni niandike, watu wakasema siandike. Ulipopatikana huo usia, mbona mawili yalipatikana, hili moja lilikwenda wapi? Huyu rawi sakata, alinyamaza ama alinyamazishwa? Alilisahau ama alisahaulishwa? Kwa hivyo hapa ndiyo dhamana ya Bwana Mtume kuonyesha kwamba kuna umuhimu sana ya kuirudia historia hii, kwa sababu ndiyo dhamana ya maisha yetu. Na hapa kukoseka hapa palikoseka pale watu ambapo walikuwa hawataki tena kuyasikia maneno ya Mtume kwa kuona athari za Ahlul Beiti ndiyo watakaoendelea kusimamia uongozi na ndiyo watakaokuwa watawala wakati ule. Kwa hivyo majlisi zimeshafunguliwa, taendelea na msururu wa majalisi hizi. Ni majukumu yetu sisi kuweza kuhudhuria bila ya kuangalia idadi, kwa sababu hata Mtume alizikwa na watu kidogo tu, na ndiye aliyekuwa kiongozi, na watu walioamini kwamba alikuwa ni rafiki yetu, ni swahibu yetu, ni Mfadhila wetu na mengineyo. Kwa hivyo hata mimi na wewe hatutokosa ujira ule, kwa sababu kwenye kuyakumbuka haya ndipo kuweza kuidhihirisha haki na ndiko kuweza kuitokomeza ile batil. Bila ya kuwepo na majalisi hizi hakuna mahali tutafika, kwa sababu Al-Imamu Ridha alituambia, akatuambia ahyu amrana rahimallahu man ahya amrana, huisheni na fufueni mambo yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu amrehemu mtu ambaye atayafufua mambo yetu. Kwa hivyo sisi tunahuisha, tunafufua tukitarajia al-ajr wa thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban naril hariq. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.